Maarufu. Kuna mtu katika zama za Bani Israel, na hii hadithi ni sahihi au kisa kama hichi ni sahihi, anaitwa Jurayj. Huyu Jurayj kana abidan, alikuwa ni abid, mfanyi ibada, mchana anafunga, usiku anakesha kwa qiyamu layl. Sasa ikafika wakati Jurayj akatoka nje ya mji akaenda msituni akajenga banda lake, ikawa lailan wa naharan hatoki kwenye banda kama ile akifanya ibada. Basi yuko katika hali kama hiyo. Mamake siku moja alitoka mjini akaja kwa Jurayj msituni hapa, akaanza akafika pale akamwona mtoto wake Jurayj yosali, akaanza kumuita Jurayj, Jurayj, Jurayj. Jurayj yuko ndani ya ibada ya sala, na yeye akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, amwambia ya Rab, ummi wa salati, mamangu hapa ananiita na mimi nasali, nivunje sala nimuitikie mama au niendelee na sala? Hadithi ikatuambia fa aqbala ala salati, Jurayj akaendelea na swala yake. Mamake siku ya kwanza akaondoka bila kuitikiwa na Jurayj, kwa sababu alikuwa ndani ya ibada ya nini? Ya swala. Akaondoka mama kama yule, akarudi siku ya pili. Aliporudi siku ya pili akampata vile vile mtoto wake Jurayj anasali, akaanza kumuita Jurayj, Jurayj, Jurayj. Jurayj vile vile akazungumza na Allah, akamwambia ya Rab, ummi wa salati, mamangu anasali, mamangu ananiita na mimi nasali, nivunje sala nimuitikie mama au niendelee na sala? Hadithi ikatuambia fa aqbala ala salati, akaendelea kuswali Jurayj. Siku ya pili hakuitikiwa yule mama, akaondoka pia siku ya pili. Akaja siku ya tatu. Alipokuja siku ya tatu vile vile akampata mtoto wake Jurayj anaswali, akaanza kumuita Jurayj, Jurayj, Jurayj. Jurayj akazungumza na Allah, ya Rab, ummi wa salati, mamangu ananiita na mimi nasali, nivunje sala nimuitikie mama au niendelee na sala? Fa aqbala ala salati, akaendelea na sala. Siku ya tatu mama alikasirika, kwa sababu siku ya kwanza hajaitikiwa, siku ya pili hajaitikiwa, na siku ya tatu hajaitikiwa. Mama akakasirika, akanyanyua mkono wake kwa Allah subhana, akasema Allah la tumit Jurayjan hatta yanzura ila wujuhi lmumisat, ya Rab, usimfishe Jurayj, bimaana usimtoe Jurayj katika maisha ya dunia mpaka apambane na nyuso ya wanawake wachafu, mpaka apambane na nyuso za wanawake malaya. Ili munielewe, ikiwa wewe una adabu, basi Mtume ana adabu zaidi. Na shekhe, hakuna dua hatari kama dua ya mzazi. Na mashekhe zetu waliotufundisha wanasema watu wawili hata kama wao ndio wana makosa, lakini wakikulani ile laana itapanda. Mtu wa kwanza ni mzazi na mtu wa pili ni shekhe lako aliyokufundisha. Hata kama wao wana makosa, wewe ulikuwa ni jiwe, hutamki, hujui chochote. Hata ile alif nasba a ukiambiwa unasema alif isba na a, lakini leo umeweza kutamka vizuri, kisha mtu wa kumpiga vita ni mwalimu wako na mzazi wako ambao walikuwa halali kwa ajili yako wewe, mpaka ulale wewe, mpaka ushibe wewe, yeye hashibi. Leo ukiwa mkubwa humjali mzazi wala huna haja na mzazi, hatari sana. Wakasema dua ya hawa wawili, hata kama wao wana makosa, lakini wakikukasirikia, wanasema ile laana itapanda. Wakatupigia mfano, mathalan mtu aingie kwenye nyumba yake, akafunga mlango, akafunga na madirisha ya ile nyumba kama ile, kisha akaja nyoka pale, na yule mtu akaenda akalala kwenye kitanda chake, lakini baada ya kwamba milango yote amefunga na madirisha yote akafunga, akaja nyoka akatafuta njia ya kuingia katika ile nyumba kwa hali yote, lakini yule nyoka akapenya katika ile nyumba akaingia katika ile nyumba. Kisha wanasema nyoka kama yule akamfuata yule mtu kwenye nyumba yake, amelala kwenye kitanda chake na milango ameyafunga, madirisha ameyafunga. Kisha yule nyoka akaja akamuuma yule jamaa. Sasa wakituuliza mashekhe zetu, hapa mchokozi ni nani? Huyu yuko kwenye nyumba yake shekhe, na madirisha ameyafunga na milango ameyafunga. Mchokozi ni nani? Mchokozi ni nyoka, kwa sababu amemfuata yule mtu kwenye kitanda chake, mlango ameyafunga na madirisha ameyafunga. Lakini wanasema kweli hapa tumemuona mchokozi ni nyoka. Sumu ya nyoka itapanda au haipandi? Sumu ya nyoka itapanda au haipandi? Jamaa, itapanda. Kwa nini ipande wakati huu ndo mchokozi huyu nyoka? Lakini hata kama yeye ni mchokozi, lakini sumu itapanda hivyo hivyo. Ndo wakasema shekhe lako na mzazi wako wakikukasirikia, ile laana itapanda hata kama wao ndo wachokozi. Mfano kama huu wa nyoka, yeye ndo mchokozi amekuuma, lakini sumu itapanda hivyo hivyo. Sasa Jurayj mamake akakasirika, akasema Allah la tumit Jurayjan hatta yanzura ila wujuhi almumisat, usimfishe Jurayj mpaka atizame nyuso za wanawake wachafu. Yule mama akaondoka. Siku moja Bani Israili wakakaa, fatadhakaru, wakakumbushana ile ibada ya Jurayj, wakisema mashallah, Jurayj ana ibada. Wengine wakimhusudu, hujifanya tu ana ibada, hana ibada yoyote. Wajua wewe unapofanya jambo lazima wako wenye kukuchukia na wako wenye kukupenda, lakini wewe ndio muhimu uangalie jambo lako, si uangalie watu. Wewe angalia jambo lako. Watu wamekuchukia, endelea. Watu wamekupanda, wamekupenda, endelea, kwa sababu wewe malengo yako si watu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumwomba Mungu atupatie nia zetu, tumkusudie Allah, tusimkusudie yeyote mwingine. Basi ikawa katika zama kama ile au katika kikao cha Bani Israil kuna mwanamke mchafu, kanat baghiya, mwanamke kama yule alikuwa ni mchafu, malaya, akiishi kupitia mwili wake, akivaa kupitia mwili wake, akila kupitia mwili wake. Akawaambia wale Bani Israil, nyinyi mkitaka mimi nitamtoa Jurayj kwenye ibada aliyokuwa nayo. Wale watu wakasema, Shekhi, wezi, Jurayj ameshikamana vizuri na ibada. Akawaambia, niacheni mimi nitaenda kwa Jurayj nitamharibia ibada yake. Alhasil, yule mwanamke akamfuata Jurayj, akaanza kumuita na kumpa maneno makali, akimtongoza. Wajua kawaida mwanamume ndio humtongoza mwanamke, lakini zama kama hizi na zama za Bani Israeli wanawake leo hutongoza wanaume. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Mwanamke anakuja kwenye njia, wewe ndio utampisha, lakini yeye hakupishi. Basi Jurayj akawa anatongozwa na ule mwanamke, lakini hadithi ikatuambia Jurayj hakumgeukia kabisa ule mwanamke kumwangalia wala hakumtizama. Mwanamke kama yule akakasirika, kwa nini nimekuja kumtongoza? Na mwanamke alikuwa mzuri kweli, lakini mchafu tu. Ama min jihati aljamal alikuwa na uzuri, lakini Jurayj alikuwa na ibada, hakumtizama yule mwanamke. Mwanamke akakasirika, akamtafuta mchunga mbuzi, akaenda kazini na yeye. Ule mwanamke akabeba mimba ya haramu, akarudi nyumbani, akalea mimba yake ya haramu. Alipojifungua akamleta ule mtoto mbele ya Bani Israil, akawaambia, nyinyi mnamsifu sana Jurayj ana ibada, huyu ni mwanaharamu wake, yeye ndo amenizalisha, yeye ndo alinitia mimba mpaka akanizalisha. Zama za Bani Israil ilikuwa ni zama chafu, na hii ndo zama ambayo pia leo sisi twaishi. Shekhe, la ilaha illa Allah. Sisi shekhe letu anatuambia Al-Ustadh Ismail, Mungu amrahamu, shekhe huwa kwa jamii yetu hasa Kiorma hana toba. Shekhe amefanya jambo amelitubia kitambo yeye, lakini yule shekhe si yule yule skuli alizini yeye, kumbe asharegesha toba kitambo. Basi wale Bani Israil hawakutaka kujua ukweli, wakaenda wakavunja banda lake yule mtu Jurayj, wakavunja vunja, wakampiga vibaya yule Jurayj. Ilikuwa waulize wa hakika, kwa nini yeye amezini? Wajua ukweli uko wapi? Au wampeleke kwa kadhi. Na ndo zama ambayo kama nilivyosema ndo tuishi nayo leo sisi, hatutaki kujua ukweli uko wapi. Basi baada ya kupigwa Jurayj akauliza, jamaa, nyinyi mumenipiga vibaya tena sana sana, niko na makosa gani?
Wakamwambia, anta zanaita bihadhihi almar'a, wewe umezini na huyu mwanamke. Jurayj atatoa ushahidi gani ndugu zangu ili akubaliwe yeye hajazini? Mujtama ambao umeathirika, mujtama ambao unaopenda kusikia machafu kuliko mazuri. Akaona hakuna wa kumnyenyekea isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Akawaambia, mimi naomba munipe ruhusa niswali raka mbili nizungumze na Allah. Na wewe ukiwa na matatizo usiseme wacha niende kwa polisi, kwanza lalamika kwa Allah jalla jalalu, anakusikia. Innahu yasma'u aswata ibadi, Allah anasikia sauti za waja wake subhanahu wa ta'ala. Basi Jurayj akaenda akaswali raka mbili, akamlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumlalamikia Allah akapiga salamu, akaenda kwa Bani Israil akawaambia, yule mtoto nilioambiwa ni mwanaharamu wangu nileteni, nataka kumuona mimi. Mtoto kama yule akaletwa kwa Jurayj, akachukua kijiti kidogo tu akapiga kwenye tumbo lake, akamwambia, ya ghulam kul man abuka, ewe mtoto sema babako ni nani? Kijana ni mdogo ndugu zangu, na hii hadithi tumewaambia iko kwenye sahihi hata Muslim. Kisha kama hichi basi, mtoto kama yule pale pale akatamka akasema, abi fulanun wa huwa ra'il ghanam, babangu ni mtu fulani na yeye achunga mbuzi, yuko sehemu fulani. Na ulama wakasema watoto waliozungumza fil mahdi na wao ni wadogo, ni watoto wanne, na moja katika watoto waliotamka ni shahidu Jurayjin, ni huyu mtoto alomtolea ushahidi Jurayji kwamba hajazungumza na kwamba hajazini. Akasema babangu si huyu. Pale pale Bani Israili wakamgaukia, wakampiga makamama Jurayj, wakimuomba msamaha, wakamwambia haswa, banda lako ilikuwa ni ya makuti, lakini leo tutakujengea banda la dhahabu badili ya kuwa ni ya makuti. Jurayj akamwambia sina haja la banda la dhahabu, aiduha kama kanat, iregesheni ile ile banda langu la asili, sina haja na banda la dhahabu. Lakini sehemu tunaoitaka katika hii kisa, kitu gani kilichomtoa katika makero alionayo yule Jurayj? Ni zile raka mbili alioswali kwa ajili ya Allah. Tukasema anna salata sababun likashfi alqurub, na hii kisa ina faida nyingi, lakini tutosheke na hii faida moja tu, anna salata sababun likashfi alqurub, kilichomtoa katika tuhuma aliyotuhumiwa na watu walioathirika kukupenda kusikia mabaya kuliko mazuri ni raka mbili aliozungumza ndani yake na Allah. Allah akamuitikia yule mtoto akatamka akasema, babangu si huyu, babangu ni mchungaji mbuzi, yuko sehemu fulani. Bila shaka labda tumewarefushia, mtatusamehe na sisi tumekosea, na kawaida watu hawataki.